Viongozi mbalimbali wamekusanyika katika kanisa moja hapa Nairobi kwa ibada ya wafu kwa seneta mteule Victor Prengei aliyefariki kutokana na ajali ya barabarani mapema juma lililopita. Viongozi wa kisiasa na wengineo wamejumuika kwa ibada hii kumkumbuka kiongozi waliyemtaja kuwa mchanga na mwenye maono. Seneta Prengei alifariki tu baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani tarehe 16 mwezi wa Agosti. Kwa hivi sasa tusikie anachokizungumza Spika wa Senate Kenneth Makelo Lusaka.
Anybody can give you is our presence here at this point in time when you are mourning. And the Senate, I want to thank you. We are so united. Let us remain united. I want to thank the committee led by Senator Susan Kihika and all those who have made this possible. Wacha tukae pamoja kama Senate. Let us, and I want also to support those who have said that the marginalized must get their rights. It's not a token. It cannot be tokenism. It is your right. Me and my Senator Wetangula, we come from a county that also has minorities, the Sabaots in Mount Elgon, and they must also get their rights. So I support, and if there is anything that I can do also as a speaker to push for that slot to go back to the minorities, the Ogieks, I'll do that so that we have representation in that particular house. I don't want to say much. Saturday tutakuwa pamoja.